Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man sara fi nahjihi wastanna bi sunnatihi wahtada bihadihi ila sirati mustaqim. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyada ma'suma wa la tad'a fina wala minna wala ma'ana wala fi ummati Muhammadin shaqiyan wala mahruma. Amma ba'd, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa amani zake na fadhila zake ametukusanya hapa katika hauli ya Sheikh letu kipenzi chetu Sheikh Abbas bin Idi Noboka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe kila la kheri sote tulihudhuria, na alhamdulillah samaha Sheikh wa mkoa na viongozi wengine mbalimbali walihudhuria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe kila la kheri. Niseme machache nikiwa nimewakilishwa kama mmoja wa wanafunzi wa Sheikh Abbas, na mtu hujulikana baada ya kufa. Ulamaa huwa wanakuwa hai wakifa, uhai wao hautambuliwi wakiwa hai. Kwa hiyo kuna watu wanaishi ili wafe na kuna wanaokufa ili waishi. Sasa usijiweke katika kundi la wanaoishi ili wafe, jiweke katika kundi la wanaokufa ili waishi. Ulama wote huwa wanaishi baada ya kufa, na yale maisha yao huwa hayakatiki tena. Leo ukimzungumza Imamu Shafi'i utadhani uko naye hapo, ukimzungumza Imamu Maliki utadhani uko naye hapo. Hivi ndivyo wanachuoni wakiishi. Na nitoe maneno mawili matatu ya ulama wakisema, kafa bililmi sharafan wa karaman an yuda'iyahu man la yuhsinuhu wa yafrahu bihi idha nusiba ilayhi. Wanasema kafa bililmi sharafan wa karaman, elimu ni kitu kitukufu, inatosha kuwa ilmu ni kitu kitukufu na chenye karama, mpaka inafikia anakidai kile kitu mtu ambaye hata hakiwezi. Wayafrahu bihi idha nusiba ilayhi, na anafurahi akinasibishwa na ilmu. Mtu kama hata hajui kusoma, kibe wewe mwana wa chuo, sema naam, mwana wa chuo. Sawa? Wakafa biljahli dhamman wa aiban, na ujinga inatosha kuwa ni kitu chenye kutusiwa na ni aibu kubwa. Yatabarra'u minhu man huwa fihi, mpaka inafikia yule mwenyewe anoishi katika ujinga anaukimbia. Wayaghdabu bihi idha nusiba ilayhi, na anachukia akiambiwa ni mjinga. Kwa nini naleta maneno haya? Naleta maneno haya kwamba ulimwengu unataka ilmu, na ndio wakasema moja katika wasemaji, wamal mar'u illa haithu yaj'alu nafsahu, mtu huwa anajiweka mwenyewe mahala. Fakun fi nnasi taliban a'la almaratibi, ishi katika watu ukitafuta daraja za juu, na upate daraja za juu ila ni kwa ilmu tu. Ndio utaona Sheikh Abbas hapa watu wamesafiri, wametoka maeneo mbalimbali na nini. Kwa hiyo ilmu ni ukae usomeshe watu, kama anafanya Sheikh Hassan, kama anafanya mashekhe wengine. Si ilmu ukae tu unakwenda huku unarudi huku na vilemba vingi na majoho na makoti, ukadhani hicho kitakusaidia kitu. Hicho hakitakusaidia kitu, wala hakitaweza kulinda hadhi yako. Hadhi yako italindwa na kule kuketi ukafanya nini? Ukasomesha. Leo Sheikh Abbas amefariki, lakini kama yuko hai. Na huyu kijana Nurdin, huyu Nurdin, nani huyu Mansur, mimi hawa ni wadogo zangu, ni wadogo zangu hawa. Mansuri nilimwambia, na maneno haya najua, nikamwambia heshima ya nyumba ya Sheikh Abbas Itaendelea kuwepo endapo mtaamua kusoma. Na sasa yuko darasani, ana miezi karibu 6-7 ameanza, na kila siku asubuhi lazima niulize, Mansur amekuja darasani? Amekuja. Kwa sababu heshima haipatikani kwa kuvishwa vyeo. Kaambia wewe si ni shehe wa fulani, si nani. Hiyo haupati heshima yote. Na kuilinda heshima hiyo itakutumia gharama kubwa. Lakini ukisomesha kama anafanya Hassan Kiburwa, hao wote ni vijana wake hao unaona. Kwa hata akisema nendeni mkafanye kazi, watakwenda kufanya kazi. Hawa kina Shaara wote ni vijana wake. Habibi huyo ni vijana wake. Sheikh huyo, Sheikh Wakata ni vijana wake.